Bwana mtazamaji wa Choice Sports TV, kama unavyoona hii ndio hali halisi ambayo inaendelea hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na kama tunafahamu ni kwamba leo ndio siku kuu ambayo iliweza kusubiria. Naona wanajangwani kibao sana, nikimaanisha wanayanga wengi wamekuwa wakisubiria hii siku kwa maana ya imekuwa ni Yanga Day, siku ya sherehe ya wanayanga wote, na hii siku ya leo ni kwa ajili ya kwenda kushuhudia namna gani wachezaji wa Yanga watakavyoweza kutambulishwa. Kama ukiangalia watu ni wengi wanaendelea kuingia pale uwanjani, na ukiangalia ulinzi umezingatiwa madhubuti, walinzi ni wengi kama unavyoona, walinzi ni wengi na watu wakiwa wanaendelea kuingia kabisa kama unavyoona. Watu ni wengi, ukija kuangalia ni msafara mrefu, ni kule kabisa, ni msafara mrefu sana ambao wanayanga wanaendelea kuja kuingia viwanjani hapa kwenda kushuhudia burudani ama kwenda kuwashuhudia kina Pacome Zouzoua, kina Doumbia, wapo mbio mbio, kwa maana wanaweza wakachelewa wakakosa hata siti za kukaa, kwa maana watu ni wengi sana leo hii. Hivyo wanayanga wamejitokeza kwenda kuangalia ni pila gani pira burudani itakalopigwa na wazee wa Jangwani leo hii akina Pacome Zouzoua. Maana tunafahamu ya kwamba juzi tu hapa juzi tu tunaona angalia mtani wao pia aliweza mtani wao aliweza pia kufanya sherehe yake, na ilikuwa sherehe tamu sana, na wengi walifurahia mandhari yake na jinsi walivyoibuni ile sherehe. Ilikuwa ni sherehe ni nzuri sana. Ukija kuangalia ni kweli wanayanga wanaendelea kuingia na watu wapo mchaka mchaka, ikionyesha kwamba hakuna kupoa wala nini, foleni bado ni ndefu sana. Na ukiangalia vile vile leo hii bwana, ni kuna mchezo pia wa kirafiki ambao Yanga wameweza kuwaitisha kama watu wa kuweza kusherehekea nao katika shughuli yao hii, kwa maana wameleta mtu ambao kuweza kucheza naye kabumbu leo hii. Unafikiri mbele ya watu ambao wamekaribishwa ambao ni wazee kutokea nchini Kenya, unafikiri wanaweza kutoboa mbele ya Pacome Zouzoua? Hapo itajulikana katikati ya dimba itakapopigwa. Watu ni wengi sana, watu wamejazana muda huu, watu kibao. Kwenye msafara mwana Simba kaongezeka bwana, sio mchezo. Mwana Simba kaingia kati, mwana Simba bwana. Hadi mwana Simba kaingia bwana. Anaanza kuhojiwa na polisi bwana, wewe unafanya nini hapa? Wana Simba pia wameongezeka bwana. Tufahamu ni content creator bwana, sio mwana Simba ni content creator. Kaja kuwazingua mashabiki wa Simba bwana. Hii ni dimba la Benjamin Mkapa kama unavyoona, dimba limenyooka kabisa. Hiyo Yanga wanataka wakafanye maajabu yao ama uwaji wao ambao wamekuwa wakifanya siku zote. La pili ukija kuangalia ni kwamba leo ni utambulisho wa wachezaji wapya wa klabu ya Yanga. Baada ya utambulisho huu tunasubiria kama siku mbili mbele, tusubirie Ngao Jamii dabi ambayo pia inasubiriwa na wananchi wengi pamoja na wanamsimbazi wengi kuja kupigika. Kila mtu aangalie kikosi chake, nani karekebisha kikosi chake vizuri. Foleni ndefu zikiwa zinaendelea kuingia hapa Benjamin Mkapa. Huu ni umati kweli kweli. Wanayanga wataka wakawafunge midomo ndugu zao bwana, kwa maana nao pia juzi walifanya kitu kama hiki, kufunga mitaa. Mstari ulikuwa mrefu na wao wamefanya vile vile, mstari mrefu namna hii, foleni la kutosha, watu wamejazana. Wadada ni wengi sana wamejazana, Watoto wakali pia wapo. Huwa hajawahi kumfunika mwenzake. Anaji kumweka mwenzake, sawa. Naam, mtazamaji, hiyo ni hali halisi ama hali ilivyo kutokea hapa viwanja vya Benjamin Mkapa. Je, una maoni gani kuhusiana na tamasha ya leo? Je, wanaweza kumpiku mtani wao? Hiyo itasubiriwa baada ya mechi kuisha na kila kitu kumalizika hapa Benjamin Mkapa.
Mjini basi tutaingia naye mjini kimjini mjini. Wanasema karibuni sana kwenye banda letu, karibuni vinywaji vyetu havina fedha na tunaruhusiwa kuonja, kuonja ni bure kabisa. Tunayo Best Choice kubwa na ndogo, vile vile tunayo QR jini, vile vile tunayo wanaita VS. Unaruhusiwa kuingia bandani kwetu kuja kuonja, ni bure kabisa, lazima uonje upate vibe. Tunakuja na burudani namna hii hapa. Twende DJ Sele, twende nyosha sauti, sauti, sauti. Anza mwanzo, anza mwanzo, anza mwanzo. Twende.
Wana Simba pia wameongezeka bwana. Tufahamu ni content creator bwana, sio mwana Simba na content creator. Kaja kuwazingua mashabiki wa Simba bwana. Hii ni dimba la Benjamin Mkapa kama unavyoona, dimba limenyooka kabisa. Hiyo Yanga wanataka wakafanye maajabu yao ama uwaji wao ambao wamekuwa wakifanya siku zote. La pili ukija kuangalia ni kwamba leo ni utambulisho wa wachezaji wapya wa klabu ya Yanga. Baada ya utambulisho huu tunasubiria kama siku mbili mbele, tusubirie Ngao Jamii dabi ambayo pia inasubiriwa na wananchi wengi pamoja na wanamsimbazi wengi kuja kupigika. Kila mtu aangalie kikosi chake, nani karekebisha kikosi chake vizuri. Foleni ndefu zikiwa zinaendelea kuingia hapa Benjamin Mkapa. Huu ni umati kweli kweli. Wanayanga wataka wakawafunge midomo ndugu zao bwana, kwa maana nao pia juzi walifanya kitu kama hiki, kufunga mitaa. Mstari ulikuwa mrefu na wao wamefanya vile vile mstari mrefu namna hii, foleni la kutosha, watu wamejazana, wadada ni wengi sana wamejazana. Watoto wakali pia wapo. Huwa hajawahi kumfunika mwenzake. Anaji kumweka mwenzake, sawa.
Hiyo ni hali halisi ama hali ilivyo kutokea hapa viwanja vya Benjamin Mkapa. Je, una maoni gani kuhusiana na tamasha ya leo? Je, wanaweza kumpiku mtani wao? Hiyo itasubiriwa baada ya mechi kuisha na kila kitu kumalizika hapa Benjamin Mkapa.